Bwana, mambo vipi? Kwa majina naitwa EDDYBROWN, ni msanii, mwimbaji wa mziki wa kizazi kipya Bongo Flava. Leo niko Homeland TV. Kama unavyojua nimekuja kidogo ili niwape story kidogo kuhusu safari yangu ya mziki mpaka kufika hapa. Kuhusu mziki nimeanzia Mbeya. Nimeanzia Mbeya, kipindi hicho Mbeya ilikuwaga ni mkoa wa Mbeya, Tunduma ilikuwa ni mkoa wa Mbeya. Sasa hivi Tunduma ni mkoa unaojitegemea, mkoa wa Songwe. Kwa hiyo nimeanza pale Tunduma. Nimefanya mziki pale Tunduma enzi nikiwa shuleni. Ilibidi nitoke pale nikaja zangu Mbeya kidogo nikasurvive, ndo nikatoka nikaja zangu kwa Arusha. Kwa harakati za mziki mpaka sasa nikawa naziendeleza mpaka sasa naendeleza mziki, lakini nimeanza takriban na kama miaka 7 sasa mpaka sasa hivi nimetangia nilivyoanza mziki. Ya, mpaka sasa hivi na ngoma zangu ziko 19, lakini nakumbuka ngoma ya kwanza nilifanya tangia nikiwa nyumbani Tunduma, nilifanya na producer mmoja anaitwa Sesco. Hapo nilikuja nikafanya na producer mwingine, huyu producer mmoja alifanya album moja yote nzima. Ilikuwa na ngoma 16 kama sikosei. Ambaye alikuwa anaitwa Jafe, producer Jafe. Huyo alikuwa yuko Mbeya, lakini nilipotoka huko nilikuja huku pia, huko Arusha nimefanya kazi pia, nimefanya kazi na YLP, nikafanya na Wisebiti, nikafanya na watu kama hao, nakumbuka kama hivyo, watu kama hao. Na hii ngoma ya mwisho ambayo nimeachia sasa hivi nimefanya na Usebiti pia. Ya mpaka sasa hivi na video kama 4. Video ya kwanza nilifanya kwa director moja anaitwa Director Baraka yuko Mbeya. Nakumbuka video ya pili nilifanya kwa Director Kinyonga. Video ya tatu nilifanya kwa nao pia nilifanya kwa Director Kinyonga. Hii ya mwisho ya nne nilikuja kufanya kwa Director Elki ya mwisho. Lakini katika hizo kazi kazi ya mwisho nilikuja kufanyia kwa Arusha. Kazi moja nilifanya kazi ya Chekecha, kazi ya pili nilikuja kufanya nyimbo moja hii Unanivuruga, kazi ya tatu nilikuja kufanya nyimbo moja Usinikabe. Kazi ya nne ni nakumbuka ni kazi ya mwisho ya mwaka jana, niliachia mwaka jana, ilikuwa nyimbo moja Mapenzi ni Shida. Kwa ndo vitu kama hivyo, na nyimbo kama 4 ambazo nimefanya katika nyimbo 18, nimebahatika kushuti nyimbo 4. Baadhi ya nyimbo zingine ndo sasa hivi niko katika process ya kuachia nyimbo moja moja video, ndo niko kwenye process ya kushuti sasa hivi. Na tayari nishaanza mambo baadhi kidogo nimeshaandaa, na hivi sasa hivi nipo location. Baada ya siku mbili ngapi kitu kitakuwa hewani. Yaani vitu kama hiyo. Katika hizi ngoma 4 nimezishuti mwenyewe kwa kutumia uwezo wangu mwenyewe. Maana nilikuwa nakumbuka kipindi cha mwanzo nilianza na kuna kundi moja hivi, nilikuwa nipo katika rebo moja ya African Chocolate, lakini tulivyoenda takriban kama miaka miwili hivi tulikuja tukasambatika kutokana na mchike mchike kama unavyojua harakati za maisha hapa na pale. Lakini mimi nikawa nimesimama mimi mwenyewe, kwa hiyo nikawa nimefanikiwa kushuti hizi nyimbo 4 kwa uwezo wa mimi mwenyewe. Lakini sikuwa na management yote mpaka sasa hivi, siko na management yoyote, ila nipo tu nasimama mimi kama mimi na nazidi kuendeleza game yangu ya mziki kama hivyo. Katika mziki mimi nafanya mziki, niko katika pande nyingi nyingi kidogo. Nafanya R&B, nafanya hip hop pia, nafanya pia zuku, vitu kama hivyo, kwa na mix mix kidogo kwenye swala la uimbaji na uandishi. Kwa hiyo ndo vitu kama hivyo. Mziki nafanya wa aina tofauti tofauti kwa sababu ya unajua mashabiki wanatakiwa wapate ladha nzuri za tofauti tofauti. Usikaja na kile kile unachokujaga nacho siku zote kwa kaona da na kesho tena hicho hicho hamna, lazima uchange. Kwa hiyo mimi na change kulingana na soko linavyoenda la mziki. Kwa ni vitu kama hivyo. Kwa mziki mimi napenda kwa wasanii ambao nawakubali sana na napenda kuwasikiza mara kwa mara sana. Kwanza ni blaza wangu JUX. JUX kwa kweli mimi nyimbo zake kwa kweli zinanifariji sana. Pia ni nyimbo ambazo zinanifundisha kitu. Kwa wasanii wa ndani, kwa wasanii wa nje, msanii ambao napenda kumsikiliza sana, napenda kumsikiliza Davido. Pia naye ni msanii mzuri kweli kweli, nasema ishara sana sababu bro anaimba nyimbo nzuri na kali pia ambazo zinanivutia, zinanifanya na mimi niwe na feeling kwamba da, kumbe na mimi naweza nikafanya kitu kwa sababu ya mziki wake mzuri. Unajua ukisikiliza kitu kizuri, unaweza ukajifunza kupitia kizuri na ukafanya kizuri zaidi. Kwa hivyo watu wanao ni inspire katika mziki ni JUX kwa wasanii wa Bongo, na kwa wasanii wa nje ni Davido. Yeah. Na kuhusu swala la kwenda labda kufanya mziki da au kwamba niko Arusha kwa ajili ya kwamba labda ni kwa nini nipo hapa, ni kutokana na kwamba unajua kila kitu kinahitaji mpangilio, ujipange. Huwezi kwamba mimi hapa labda hidi nikurupuke niende zangu da, hapana. Haiko hivyo, lakini nasubiri huenda labda hata mimi siku yangu ikifika tafanya vitu vikubwa, lakini napaswa nianzie kwanza hapa kidogo kwa level yangu niliyoifikia, Afu ndo nitaenda Dar. Kwa hiyo unajua mi Dar itakuja tu pale nitakapokuwa nimeona kwamba sasa hapa pananifaa kwamba nikienda Dar naweza nikaperform vizuri. Kwa hiyo ndo vitu kama hivyo. Mimi kuwepo kwa hapa Arusha nahisi kwamba bado najipanga. Sijasema kwamba labda mziki wangu utabezi Arusha, hapana. Arusha hapa najipanga, nikishakuwa vizuri fiti basi nitaenda zangu Dar kama wasanii wengine wakubwa hao. Yeah. Wengine wanauliza sana kuhusu Bro Mattan. Kwa kweli kiukweli siwezi nikasema sana, inafahamika yule ni blaza wangu ambaye ni blaza wangu wa undugu kabisa. Tofauti na blaza ile kwamba huyu blaza wangu tu, hapana, yule ni ndugu yangu kabisa. Na kuhusu nyimbo zake, kuna nyimbo zake zingine mpaka za zamani nilikuwa nipo naye tangia zamani. Kwa hiyo ni blaza wangu mpaka sasa hivi, na kuna nyimbo moja kama hivi hii Forever, ile ni nyimbo ambayo amekuwa akiandika na pia sisi tukiwepo ndugu zake. Kwa hiyo ni ndugu yangu, lakini mpaka sasa bado mambo tunashirikiana hivyo. Kwa hiyo ni ndugu yangu ambaye na pia mimi na support kazi zake na ananifanya pia naye kuniinspire vile vile. Siwezi nikamweka pembeni, ni bro ambaye ananifurahisha. Yeah. Ya, na kuhusu shughuli ambayo naifanya sasa hivi ukiachana nje ya muziki, mi kazi yangu nafanya kazi ya usajili. So unajua sina kazi, sijapata kazi ile kwamba da labda hii kazi inaweza ikanifikisha, hapana. Bado niko chini hali yangu ya uchumi, lakini nafanya kazi yangu ya usajili. Naweza kuendesha vitu vidogo vidogo kama hivyo, lakini pia kazi yangu ya pili ambayo naifanya sana sana ni muziki, kazi yangu ya muziki. Kwa hiyo ndio vitu kama hivyo, ukiachana kazi ya usajili, pembeni hapa nafanya kazi yangu ya muziki. Hiyo ndio kazi ya kudumu sana. Ila nipo nayo kwa kidogo kidogo. So unajua kama hivyo, ila kazi yangu sana ninayoifanya sasa hivi, kazi yangu nasajili, mi wakala nisajili. Yeah. Ya, shukrani zangu kwanza za kwanza nipende kushukuru tu Homeland TV kwa kuweza kunifikia na kuweza kunisapoti. Umeona, unajua kwa kitu kama hiki ni supporter kubwa sana. Lakini pia nipende kuwaahidi mashabiki kama sasa hivi natamani kufanya kikubwa zaidi, lakini kama unavyojua bila kuwa na, kama una kila kitu kinahitaji connection. Bila kuwa na connection huwezi fika popote. Ila natamani kufanya kitu kikubwa zaidi. Lakini na imani sijatupwa mkono sana, maki hata hivyo nimesapotiwa na Homeland TV mpaka kuwafikisheni nyewe ujumbe wangu kwamba nahitaji kitu gani. Ila mpaka sasa hivi najua kuna vitu vikali vikali na zaidi vinakuja. Sasa hivi kuna kazi moja ambayo nimeshaiachia, kazi yangu Vuruga, ni kazi ambayo ipo sasa hivi rehani, sio muda itakuwa hewani. Lakini najua tu mtanisupport na naombeni sana ndugu zangu wapendwa wa shabiki fans, muweze kunisupport na muweze kufuatilia kazi zangu zingine, zipo nzuri na za kufariji, ambao mtu kisikia nyimbo inakuwa inakuondolea feeling kidogo. Kwa hiyo ndo vitu kama hivyo, nitawaletea muziki mzuri na nawaahidi kabisa ndugu zangu muweze kunisupport kwa hali yoyote, muweze kunisupport. Mimi bado hali yangu iko chini, lakini najua kwa support yenu nitakuwa niko juu kidogo. Shara sana, nashukuru sana pia kwa blaza wangu nyuma ya kamera hapo, nasema pia respect sana kwa sababu pia naye kasapoti katika safari yangu ya game ya muziki. Nasema asante sana kwa Homeland TV, pamoja sana. Majina yangu naitwa EDDYBROWN, yani niko pande za Arusha, lakini pia harakati za muziki zinasonga pamoja sana. Yeah. Majina ambayo natumia Facebook, YouTube, naimba na majina ya YouTube natumia Eddystar, Facebook Eddystar, Instagram Eddystar. Yeah. Kazi yangu mpya kidogo na hapa kionjo. Mama, napata raha ukinikiss, na jinsi niko paradise. Vijana wanaopenda kutudisi, mimi nawe tu ewe bana, kidogo inatosha. Tukutane YouTube pamoja.